Wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya kutoka taarifa kwamba klabu ya Simba imemalizana na mchezaji kutoka Zambia Moses Phiri kutokea klabu ya Zanaco. Moses Phiri mwenye umri wa miaka 28 ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi nne uwanjani, yaani winga wa kulia, winga ya kushoto, kiungo mshambuliaji pamoja na mshambuliaji namba 9. Hizo ni nafasi ambazo ana uwezo wa kucheza kwenye ubora ule ule. Huyo ndiye Moses Phiri. Sasa hii leo twende tutazame uwezo wake na ubora wake upo vipi tangu kuanza kwake kwa kucheza soka. Moses Phiri mwaka 2011 ndipo alipoanza kucheza soka la kulipwa. Alianzia kunako klabu ya National Assembly ambayo alichezea michezo 15, lakini pia kwenye michezo hiyo 15 alifanikiwa kufunga mabao 6, lakini pia akiweza kutoa asisti 5, yani mchango wa pasi za mabao. Ya maana kwamba michezo 15 alichangia mabao 11. Ndipo ambapo mwaka huo huo Zanaco ikaona isiwe tabu, ikaweza kumchukua mwaka huo 2011, ambapo kwa kipindi hicho aliweza kucheza kwa misimu minne mfululizo, lakini pia alicheza michezo 93, lakini pia kwenye michezo hiyo 93 alifanikiwa kufunga mabao 26 huku pia akitoa asisti 29. Hapo ndipo Wareno wakaweza kumuona. Baadaye mwaka 2015 akaweza kusajiliwa na klabu ya Académico Viseu ambapo pia aliweza kucheza misimu miwili. Kwenye misimu hiyo miwili aliweza kufanikiwa kucheza michezo 44. Licha ya ugeni wake kwenye ligi ya hapo nchini Ureno, alifanikiwa kufunga mabao 13 huku pia akitoa mchango, yani asisti ya mabao 10. Ya maana kwamba ukichanganya alichangia mabao 23 kwenye michezo 44. Lakini pia baadaye mwaka 2017 ndipo akasajiliwa na klabu ya Sporting Covilhã ambapo pia alicheza kwa msimu mmoja michezo 19 akafanikiwa kufunga mabao 4, lakini pia akatoa asisti 5. Hapo ndipo tena akarejea ndani ya nchini kwao Zambia mwaka 2018 akajiunga na klabu ya Bidcon ambapo pia alicheza kwa msimu mmoja kwenye michezo 22 akafunga mabao 8, asisti 10. Ndipo Zanaco wakamrejesha nyumbani mwaka 2020 ambapo